Timu ya Madini ya jijini Arusha imefanikiwa kuizaba AFC ya Arusha mabao 2-0 katika mchezo wa mwendelezo wa ligi daraja ya pili, mchezo ambao umekuwa ni wa kuvutia kabisa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Tuelekee huko jijini Arusha kwa taarifa zaidi.
Katika mchezo huo Madini walifanikiwa kupata bao lao la kwanza katika dakika ya 10 kupitia Bakari Kigodeko, huku bao la pili likifungwa na Athmani Dennis katika dakika 44 kipindi cha kwanza, hivyo kuhitimisha kilio kwa wana wa AFC ya jijini hapa, ambapo baada ya mchezo huo makocha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Mchezo ulikuwa mzuri, tumecheza dakika 90 vizuri, lakini sisi tunaonekana kwamba tulikuwa bora, ndio maana pia tumeweza kupata pointi 3 kwenye mchezo. Kwa hiyo timu yangu ilikuwa prepared vizuri na ndio maana tumeweza kupata result pia nzuri, pointi 3. Game ilikuwa nzuri na ilikuwa ni ngumu kwa sababu msimu uliopita mwaka juzi nilikuwa na AFC na msimu huu tena niko na Madini. Kwa hiyo pia ni changamoto. Wao pia wakutaka kufungwa, lakini na sisi pia tutaka kufungwa. Mimi kwangu kila game ni finali, japo sitaki kuzungumza sana, kila game ni finali na mimi ni positive way.
Matokeo ya leo kwangu hayakuwa mazuri, kwani nimepoteza mchezo, ni mchezo wa tatu nacheza. Kwa hiyo nasema tu timu yangu haikucheza vizuri, hasa katika sehemu ya marking. Tumepoteza umakini kwenye kukaba, tumefanya makosa mawili na tumefunga magoli mawili.
Ligi hiyo inatarajiwa kurindima hapo Jumapili kwa Madini kupepetana na JKT Oljoro ambao ndio kinara wa ligi hiyo, huku AFC ikitarajiwa kutua dimbani siku ya Jumatatu kupepetana na wauza vinywaji wa Pepsi ya jijini hapa pia. Kutoka jijini Arusha, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.